Dondoo za magazeti. Mtanzania linaandika rungu jipya, fagio la Magufuli kupunguza wafanyakazi mashirika ya umma, posho za wabunge vikao vya bodi za pigwa marufuku. Sheikh Ponda asema nitaendelea kupambana. Ufisadi wa trilioni 1.2 waibuliwa wizara ya fedha. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Tukiachana na Mtanzania tuangazie Uhuru ambalo linaandika serikali ya ng'ata wabunge hakuna kulipwa posho kwenye ziara, malipo ya bodi zote sasa kuangaliwa upya. Habari nyingine inasema viongozi zaidi TRA mbaroni ni sakata la wizi wa kontena 349 sasa wafikia 12. Wengine watakiwa kujisalimisha, polisi ya charuka. CCM Zanzibar ya kanusha. Mabilioni ya Uhuru kujenga barabara. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru imepambwa na picha inayomwonyesha waziri mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, makamu wa rais na Rais Magufuli wakiteta jambo ofisini kwa makamu wa rais. Majira kwa upande wake, dondoo za magazeti linaandika Zitto aibuka na ufisadi wa trilioni 1.2, aitaka BOT, TAKUKURU na FIU waweke taarifa hadharani. Sheikh Ponda aachiwe huru, atokwa machozi ya furaha, asema haki imecheleweshwa. Mahakama haijaridhishwa na ushahidi, ruksa kukata rufaa. Magufuli aagiza fedha za sherehe za uhuru zijenge barabara. Profesa Lipumba amtembelea Ikulu. Jeshi la polisi la washikilia watuhumiwa 12 wizi wa makontena bandarini. Magufuli Majaliwa wameipa pumzi CCM, asema January Makamba. Tukiachana na Majira tuangazie Habari Leo ambalo linaandika fedha sherehe za uhuru kupanua barabara ya Dar es Salaam ni Mwenge Moroko, njia mbili za lami kuongezwa, ni agizo la Rais Magufuli, lengo ni kupunguza foleni jijini Dar es Salaam. 12 mbaroni sakata la TRA, viongozi wa dini watoa somo kwa watumishi wa TRA. Magufuli ashusha maelekezo mashirika ya umma. Ponda sasa huru. Na viongozi wa dini nchini wameomba Rais John Magufuli aombewe. Linaandika Habari Leo. Na picha hii ya Rais Magufuli, makamu wa Rais Samia na waziri mkuu ipo katika magazeti mengi ya siku ya leo. Daily News kwa upande wake linaandika mashirika ya umma yatakiwa kutokuwa na matumizi yasiyokuwa ya lazima. 12 wakamatwa washikiliwa kutokana na upotevu wa makontena, na wataalamu wasema kucheleweshwa kwa utangazaji wa baraza la mawaziri ni kutokana na busara ya rais kutaka kuchagua watu makini. Sheikh Ponda aachiwa huru. Tugeukia kurasa za michezo na burudani. Kilimanjaro Stars yatolewa katika mashindano ya CECAFA na Dar es Salaam yaifunga Mombasa katika mchezo wa gofu. Habari Leo katika kurasa ya michezo na burudani laandika Kilimanjaro Stars fungu la kukosa. Ronaldo, Messi, Neymar wapenya ni katika kuwania tuzo bora ya mcheza soka duniani. Kili Stars yaga challenge, Pluijm hataki mchezo Yanga. Uhuru linaandika Kili Stars nje challenge yatolewa na Ethiopia hatua robo finali, penalti za Mkude Kapombe za ota mbawa. Na Mtanzania linaandika Kim Kardashian ahofia kupata kisukari, Urusi yafungiwa kusajili wachezaji wa Uturuki. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo